Hii kitendo ilifanyika kwangu, maana msichana wangu mwenye ameoleka huku kwangu alidungwa na visu na mtu mwenye hatumjui.
On Wednesday, the 29th of October at around 10 a.m. in the morning, Margaret Waithera, a mother of two and a wife to David Njenga, left her house to tend her small farm in Kirima village near Kiserian town.
Ilikuwa asubuhi kama kawaida. Margaret akatuandalia poa hapa na watoi, akajitayarisha poa. Kuna shamba nimekomboa na hapo na sikuwa nimemaliza kupanda. So Margaret na kulinyesha na ni mvua poa, akaamua haingepotelea chini.
She was then accosted by a man whose alleged aim was to rape her, but Margaret resisted the attempt and as a result, the perpetrator proceeded to stab her 7 times.
Kufika kwa shamba, sijui mbona, lakini alitokelezewa tu hapo hapo kwa shamba, na ilikuwa mchana mchana hadharani. Suspect mwenye hatujui ni nani huyo gangster gaidi hakumspare hata kidogo, juu zile stab alimstab zilikuwa stab za unyama. Hakuwa na chance juu hata alimdunga dunga vibaya vibaya.
Her desperate call for help attracted the attention of villagers nearby. Here at the scene of crime, where the memories remain always, the big question remains, are we safe even in our villages? The distant wailing is what caught the attention of David while he was busy digging a pit.
So mi niko hapa nyumbani, mi nachimba shimo ya choo, nilikuwa nachimba. Nikasikia nduru juu shamba iko mahali ka distance kiasi na nyumbani. Nduru ilikuwa deep, lakini sikuisikia poa. Nikasema maybe ni watoto wanacheza venye wanachezaga, juu ni kawaida hapa mtaa unasikiaga wameshout. Ai. Na nikasikia mtoto amelia sana, mtoto amelia, nikasikia ama nipelekee mtoto madhe yake juu hayuko mbali. Lakini nikachukua food nikamuumaumisha kidogo, mtoto aka maintain. Sikuenda. Nduru saa hizo tu imepigwa, hata ikumaliza dakika 3. Ai. Ai, hii kelele ikakua, hii kelele ikazidi. Kidogo kidogo naona madama amekuja hapa mbio mbio akihema. Nikasikia ameniita, Baba Lane, hebu kuja. Ai, nikamuuliza kwani kuna ubaya? Kaniambia kuna ubaya, hebu kuja. Siku sita. We, nakwambia kufika destination, mi si venye nilikuwa natarajia, juu hiyo hata haikuwa expectation yangu hata kidogo. Hiyo hata sijai dhani ati inaweza fika hapo. Nafika napata madamu wangu walai ashastabiwa. Kuna watu wamesurround tu hapo, wako hapo, watu ni kulia tu. Nikamshika tu straight direct, ilikuwa kumshika kuconfirm ati kaa ni yeye, juu mi hata sikuwa naamini ni yeye.
On arriving at the scene of crime, they rushed Margaret to St. Mary's Hospital in Kiserian, where she was pronounced dead on arrival.
Nasikia uchungu sana sana sana, maana ninashindwa walimuuliza nini. Sasa tuling'ang'ana tu, tukajaribu sana sana, tukaenda mpaka hosi, kwenda mpaka hosi, kufika huku tukakuta sasa ameshafariki. Hapo ndio saa tulianza, tuliambiwa tuende huko kwa polisi, tukapata hawa polisi wakafanya haraka, tukakuja na hao mpaka kwenye amekufia, wakapima pima tu hivyo, alafu sasa wakatubebea wakatupelekea nini huko mochari Ngong. Sasa.
As the family proceeds with the burial arrangements, they express their shock over the sudden death of their dear one.
Hiyo siku ya Wednesday kuna kitu ambayo ili happen ambayo haikuwa poa. Imetuacha na uchungu sana kama jamii.
They described Margaret as kind, humble, hardworking, and one who was always at peace with everyone around her, which begs the question, who would want her dead?
Trust me, ule madam alikuwa hardworking. Bidii yake labda ndo ingemuua, juu hakuwa na chuki na mtu.
Ama wivu na mtu ama beef na mtu, trust me.
Magi hana shida na mtu yeyote. Magi hatujawahi kosana hata kwa hii boma. Mimi sijasikia wakigombana na mtu barabarani, sijawahi sikia. Hata nashindwa huyo mtu alimuuliza nini, nashindwa sana na ni nini mbaya.
The body of the departed is at Ngong Mortuary and the cry of the family remains, will justice be served and when?
Ningependa tu huyo mwenye amefanya hivi ajitokeze tu, akimjaribu tu, kwa sababu serikali wakati kuna mashida zingine unasikiaga huyo mtu ameshikwa haraka, woi wanibebea hiyo mzigo kama hivyo. Huyo mtu ajulikane tu, tujue ni nini sasa amemfanyia na asirudi kufanya mwingine, kwa sababu tuko na uchungu sana.
Margaret leaves behind two children whose questions of their mother's whereabouts remain unanswered.
Ameniachia watoto wawili, mmoja hapa na mwingine mdogo.
The family of the deceased is appealing to members of the public to assist them raise funds that would cater for burial expenses to give the late Margaret Waithera a dignified send-off.
Mambo inazidi kuwa ngumu, inazidi kuwa ngumu juu. Inazidi kuwa ngumu juu unapata hata hatukuwa tumeshuka kwa wazazi, lakini tulikuwa almost kwenda kushuka. So unapata ili happen kabla. So inazidi mambo kuwa ngumu juu lazima tuelewane hapa hivi sisi wote juu ishakuwa na unaona hakuna mwenye alikuwa anatarajia. Hey, tunaomba support yenu hapa bado juu tunahitaji hadi pesa kukamilisha hii mambo na ina hang bado, unaona hata hatujamua bado juu tunahitaji pesa.
Kitendo hiki kili happen, we were not preparing. No one who prepares for a bad day. Ilituhapenia tu kama hata hatuko prepared. Mi ningeomba tu pia finances kidogo zimetukalia, kuna mambo mingi ambayo imekuwa ikihappen here, here and there. Tungeomba tu mtu yeyote ambaye anaweza chip in na tusaidie kidogo, tutashukuru na Mungu atambariki.
As the debate on insecurity goes on, sources reveal that recently a gang of 6 armed goons had been apprehended on the 5th of September 2025 following their involvement in robbery with violence at Oloisos, Kahuho and Kona Baridi in Kiserian. They recovered these weapons during arrest. According to sources, one was from Mathare, one from Kayole and 4 from Kiserian, one of them being a former GSU officer. As the family of Margaret Waithera continue to mourn their loved one, they are pleading for justice to be served and for security to be enhanced in Kirima village. They are also pleading for financial support from well-wishers for them to be able to give their loved one a decent send-off. I'm Daisy Evans reporting for TPM TV from Kirima Village, Kiserian.